Tumekuja na kamati ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa kwa ajili ya kukagua barabara hii ambayo imejengwa kwa mpango wa AgriConnect ambayo ina urefu wa kilomita 30.3 ambayo tayari imeshajengwa, lakini kuna kilomita 10.4 ambayo itajengwa baadaye. Jambo kubwa ambalo tumeliona kama kamati na kama serikali kwamba kazi kubwa na nzuri imefanyika. Hii barabara ni barabara muhimu sana kwa uchumi, lakini kwa shughuli za kijamii kwa wananchi wa eneo hili. Na dhamira ya serikali ya awamu ya sita naongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha inafungua miundombinu na uchumi wa wananchi, wakiwemo wananchi wa Mufindi, na ndio maana kazi imefanyika hapa, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alikuja. Tunatarajia nini? Kwamba barabara hii sasa itakuwa mkombozi mkubwa wa shughuli za kiuchumi na za kijamii. Sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kwanza barabara kama hizi zinajengwa kwa ubora unaotakiwa, zinakamilika kwa wakati na kutimiza malengo ya serikali yaliyopangwa.
Baada ya kutembelea hii barabara ambayo iko kwenye mradi wa AgriConnect, tumeona kwamba hii barabara itawasaidia sana wakulima na kiuhalisia, sio tu katika mazao haya ya chai, mboga mboga, lakini wakulima wa huku kwa sababu pia ni wakulima wazuri wa miti, itasaidia sana katika hili zao la mbao, magogo na mazao yote ya miti kwa ujumla. Na hii ikiwasaidia, ina maana uchumi wa eneo hili utapanda. Na kwa historia au kwa uhalisia, huu mkoa uchumi wao ni mkubwa sana, na wananchi wanategemea sana miti na wamejikita sana katika kupanda misitu. Lakini niseme tu hii pia itavutia wawekezaji, maanake wakishaona barabara huko, mimi naona mwisho wa siku labda 10 years to come tutasikia wawekezaji wamehamia huku kabisa.
Tumefurahi sana kuweza kuwapokea na tunatambua jitihada kubwa sana ambazo zinafanywa na serikali, kwa sababu tulikuwa hatuna matumaini kwamba tutapata hii barabara ya lami kilomita 30 ambayo imeshatengenezwa. Tunasema kwamba serikali yetu iko makini na wananchi, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Luhunga tunasema tunashukuru sana. Tunajua kwamba miundombinu inazidi kufunguka kiwango ambacho tulikuwa hatutegemei, lakini sasa kwa sababu ya hali hiyo tunategemea kwamba pengine hata kilomita 10 iliyosalia, kwa sababu tuna kilomita 41, sasa kuna kilomita 10.7 ambayo imesalia ili kwamba kufika kwenye malengo ambayo tulikuwa tunategemea. Sasa kwa sababu viongozi wamefika hapa, kwa niaba ya wananchi wangu naomba mtufikishie salamu hizo kwamba bado ingawa tumepata hizo kilomita 30, lakini bado tuna hamu kama pengine ile kilomita 10.7 ingekamilika ili kwamba wananchi wawe salama zaidi, kwa sababu kata ya Luhunga inaungana na kata ya Mdabulo, na kata ya Ihanu, lakini hapa tuko kata ya Mtwango.
Sasa maelekezo ya kamati, tafuteni mazingira ya kumaliza hizo kilomita 10.4 zilizobaki. Hebu angalieni kwenye vyanzo vyenu, walau mkisogeza kilomita 2, kilomita 3 kwa mwaka huu wa fedha tuliokuwa nao, tunaweza tukawa barabara yetu ina tija zaidi kuliko kusubiri tena mwaka wa fedha ujao. Lakini na sisi kama kamati tuna kazi ya kukaa na Wizara ya Uchukuzi kuona sasa ili tuwe na tija hii barabara iliyojengwa kwa wizara yako Mheshimiwa Waziri inaenda kupokea ile kule sini ya TANROADS, inaenda kupokelewa na barabara ya TANROADS, ili sasa tunapotoka kuanzia mwanzo mazao yanapotoka mpaka yanafika barabara kuu, walau kuwe na muunganiko mzuri.